Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, siasa chafu zinaendelea kupigwa eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo sasa hii leo vuta ni kuvuta ilishuhudiwa baina ya wale ambao ni wafuasi wa Moses Wetangula na wale ambao ni wafuasi wa George Natembeya ambaye ni governor Trans Nzoia, ambapo sasa Natembeya aliweza kuelekea moja kwa moja huko Bungoma kuweza kumfanyia kampeni yule ambaye ni mgombea wa MCA katika eneo la Kabuchai, na ambapo sasa furugu iliweza kutukia wakati ambapo wale ambao wanadaiwa kwamba ni wafuasi wa Wetangula waliweza kuvamia msafara wa Mheshimiwa Natembeya na kuweza kuharibu magari ambayo yalikuwa kwenye msafara huyo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kujeruhiwa na hata mali kuweza kuharibiwa vibaya, huku Natembeya akiendelea kulaumu Wetangula kwa kile ambacho amekitaja kwamba labda Wetangula ameweza kuwatuma ama aliweza kuwatuma wale ambao ni vijana kuweza kuharibu msafara wake ama kuharibu kampeni yake eneo la Bungoma. Na kando na hayo ni kwamba pia tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Joseph Kalasinga ambaye ni mbunge wa Kabuchai ameweza kuharibiwa vibaya sana, ambapo nyumba yake iliweza kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuweza kuharibu mali yake, ambapo wengi wa viongozi wa upinzani wameweza kukosoa wakisema kwamba hiyo ni tabia mbaya na jambo hilo halifai kuruhusiwa. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba bado siasa za eneo la Western bado ni siasa chafu, ambapo sasa inavyoonekana ni kwamba kama hauungi mkono Wetangula basi itakuwa vigumu sana kwa yeyote yule ambaye haungi Wetangula mkono kuweza kuwa na usemi eneo la Mlima Kenya ama eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo mambo yamekuwa tofauti sana. Hebu tuweze kuitazama video hii yake Mheshimiwa George Natembeya ambapo mambo hayajakuwa mazuri, na pia tumeweza kushuhudia nyumba ya Mheshimiwa Joseph Kalasinga iliweza kuharibiwa vibaya.
Kenya, huyu ndio chairman wa bunge anafanya mambo kama haya. Your leader in the National Assembly is the one doing these things. Sending goons to come and destroy the home of a member of the National Assembly because they do not belong to the same political formation or because they have different political opinions. Yeah? Is this what they fought for as a country? Second liberation, even the first one. Sasa kama mheshimiwa mwenyewe, a whole member of parliament cannot be safe at his own home. So which Kenyan is safe? Na pale kwa mkutano umetupigia risasi, live ammunition. Na marisasi natoka kwa boma ya speaker. Eh? Hivi hata karibu nimalize na risasi. Hiyo kama mwanaume anataka kupeana mwanaume, hata fimbo tunaweka chini. Tunaonana mundu kwa mundu. But you can't hide behind the government to harass your own people. What's happening here? This place should be the safest of all because the speaker comes from here. But angalia vile kuna looks like Somalia. Hii ni nyumba ya mheshimiwa hii, mheshimiwa Kapteni. Mheshimiwa, pole. Pole pole. Pole pole.
Mheshimiwa kuja hapa katikati. Mheshimiwa ijaka katikati ano. Muleko space ya kamanyisa kano kabona. Muleko space ya kamanyisa kabona ke. Batile sana gavana sana. Kabona.
Yani nga kwichile nga bamile nga ngone kama chisendi kulende just last year. In fact, they have just been here. Bamunya na babingia. Yeah. Baba pia bapili bali kulaita. Tawe bambijwe. They came, they were very, there were so many. I think they came with goons. Waluka ba ile abantu. I think the best baniko bamakola kitu.
Wanaona